Yes, mtazamaji wa A4 TV, hapa ni Comedy Village. Kama ambavyo unafahamu kwamba kuna matukio mengi yanatokea hapa na tuko na Kipotoshi. Bro, mambo vipi?
Fresh mzee baba, mambo yako gudi gudi.
Poa kabisa. Mwanza pakoje?
Mwanza pako fresh, nimeenjoy. Mbali sana Mwanza, kama nilivyosema, hamna mkoa ambao uko karibu na Mwanza, kila mtu analalamika. Yaani mkoa ambao uko karibu na Mwanza ni Mwanza yenyewe. Maana watu wa Shinyanga nalalamika, Mbeya, Arusha, Iringa, Dar. Kwa hiyo Mwanza ni mbali sana, ila nimepapenda, pako fresh hivyo.
Kwa ni mara yako ya kwanza wewe kufika Mwanza?
Yeah, ni mara ya kwanza nimeona pako fresh, majumba makubwa, lakini pia nilikuwa natamani kwenda baadhi ya sehemu kama sehemu ya samaki, ila natoa maji. Nimeenda kwenye hiyo hiyo mawe, lakini mara ya pili nilipoenda kwenye hiyo samaki nikakuta hatoi maji, sijui kwa nini.
Labda luku imeisha.
Inawezekana, lakini pako fresh sana.
Vipi mafanikio ambayo yalikuwepo Cheka Tu na sasa hivi uko Watubaki, vipi kuna mafanikio yote ambayo umeyapata?
Kwa Watubaki kuna mafanikio kama hivi unaona sasa hivi nimekuja huku Mwanza, naamini pengine ningekuwa pale nisingeweza kutoka. Nimeenda sehemu nyingi kupitia Watubaki, lakini pia nimejifunza vitu, namna ya kuishi na watu, lakini pia nikiwa hapo Watubaki nimeona yani sisi kama kundi tuna vision kubwa ambayo kweli naiona tunaenda nayo, tofauti na kule ambako nilikuwa mwanzo, kwa sababu tulikuwa tukiaminishwa vitu lakini haviendi. Lakini hapa tunaona tuna push, tunaenda, tunapambana, tunapata kidogo, tunalizika. Lakini kule tulikuwa tunapambana, mtu unaona kabisa kuna mazingira uelewi, yani utritiwi kama comedian ambaye uko kusupport platform hivyo. Kwa hiyo huku Watubaki naona kwa sababu napambana kila sehemu na hakikisha mambo yanaenda.
Okay, watu wamekuona Cheka Tu lakini hawajui historia yako ya nyuma. Una miaka mingapi kwenye comedy?
Mi sina miaka mingi sana kwenye comedy. Mimi naamini Cheka Tu nilihudumu mwaka mmoja. Mimi nilikuja pale. Kwanza kuna kipindi nilikuja alafu maisha kidogo kama magumu, nikarudi mkoa tena Mbeya kujipanga, nikaja mwezi wa 8 2019. Huo mwezi wa 8 ndo nikaja huo, nikaanza hiyo hiyo mwezi. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwa sababu kuna watu wamekuja Cheka Tu walikuwa nakaa mwaka mzima mtu perform. Wanakusikiliza kila siku, imagine mwaka. Wengine miezi 6, wengine mitatu, wengine wanakaa miezi 4, 5. Lakini mimi nilikuja mwezi wa 8 mwanzoni nikapambana lieso, wakaniona fresh mwezi wa 8 mwanzoni nikapangwa. Kwa mwezi wa 9 nikapangwa, maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
Okay, ni kitu gani watu hawakijui kuhusu Kipotoshi?
Ambacho hakijui labda mimi kama watu wananiona mimi ni mpole, ndo nilivyo. Yaani mimi nina uoga fulani hivi, huwa sichangamki sana. Mtu anaweza kusema navimba. Amna, ndo nilivyo. Yaani mimi huwezi kunikuta nachangamka, nacheza cheza. Hata kwenye stage mimi huwa watu wananijua nasimama sehemu moja naongea tu inaisha. Mimi kuruka ruka, hata maisha ya kawaida yako hivyo. Lakini kuna vitu vingine upaswi kuaminisha sana watu. Eti mimi sasa hivi mtu nimwaminishe kwamba sinywi pombe au sivuti sigara, hawezi kuelewa. Wewe mwenyewe unaona mimi macho yangu tu, mtu anaweza kujua dogo navuta sigara au nakunywa pombe. Kwa hiyo mimi kitu ambacho hakijui, napenda mpira, napenda muziki, napenda comedy.
Ipo siku moja labda tutakuona ukishiriki kwenye movie kama wasanii wengine ambavyo wamekuwa wakionekana wewe na masuala ya movie mbalimbali.
Labda nitakuja kujihusisha huko lakini sio kushiriki. Mimi unaniona mimi seti zangu nyingi ambazo nachekesha watu nasimulia kama story. Mimi ni storyteller. Kwa hiyo mimi naandikaga movie, naandika story za movie, yani serious na fun za kuchekesha hizo za kawaida. Ni vitu ambavyo mimi nikikaa naandika naamini tu huko mbele nitakuja kuvifanya. Lakini sasa hivi naandika sana seti ambazo nachekesha. Ila huko baadaye nitakuja kwa sababu nina story nimeandika kama 4 hivi. Ambazo ni ndefu kinyama, daftari moja moja, kwa hiyo unaweza kaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na plan kuja kuvifanya, lakini sio mimi kuja kuigiza. Yaani mimi niwe kama director wa hiyo movie.
Akitokea sasa hivi mtu anataka kununua hizo story, uko tayari?
Hapana, sasa hivi bwana nitauza kwa bei ndogo sana kwa sababu sina hela sasa hivi, kwa hiyo nitapigwa tu ya. Ndio maana hata mimi sijihusishagi sana kwenye hizo, hiyo nitakuja kuja kwa sababu hata nilipokuwa Mbeya mimi nilikuwa sichekeshagi. Nilikuwa naamini nikija kwenda Dar ndo nitaanza kuchekesha. Na nikaenda Dar kweli nikaanza kuchekesha. Kwa hiyo hata movie zangu naamini kuna muda ukifika ndo nitaanza. Ila kuna kipindi nilikuwa na post status. Mimi kuna bosi wangu nilikuwa nafanya kazi radio moja Mbeya, alizipenda akaniambia nitakudhamini. Yaani yeye alizipenda status tu nilikuwa naweka, niliweka kipande. Kwa hiyo unaona kiasi kwamba ni kali, lakini nikakataa. Alisema kuna mdhamini nitakupa utengeneze kitabu uanze kuuza unapata hela za kula. Nikajua tu sasa hivi nitaingia sala sija nanili. Nikamwambia nashukuru nitakuja kufanya baadaye. Kwa hiyo siwezi kuuza sasa hivi.
Mashabiki zako pia wangependa kujua ni kitu gani ambacho wakitarajia kutoka kwako 2021.
Kwangu binafsi mimi pia nafanya mishe kama ambazo nazifanya. Kwa hiyo Labda ataniona zaidi huko, lakini kwa 2021 ni kuona tukifanya kazi na timu yangu ya WatuBaki zaidi.
Mishe ambazo wanazifanya ni mishe gani? Hem, tuambie.
Mimi pia na nanili, maana mimi nimesoma pia journalism and mass broadcasting, kwa hiyo natangaza, lakini pia ndo hivyo ni mchekeshaji. Hicho ndo ambacho kinanitambulisha kwa watu kwamba
Utakuwa kitu gani labda?
kwa sasa hivi kuna mwanangu napiga naye Bamba Live, kama unafuatiliaga, napiga na mshikaji tu kwa wawili tu. Imekaa kikomedi pia ile, haiko serious kama sisi hivi. Sisi tunafanya interview na wasanii lakini tunapeleka maswali ambayo yana mtego. Ya, hivyo imekaa kikomedi, lakini baadaye pia dream yangu ni kwenda kutangaza kwenye radio au TV kubwa. Kwa sasa hivi nataka nikuze jina ndo nianze kuomba kazi sasa.
Ili usipigwe kama ulivyosema, unaogopa sana kupigwa.
Bwana we, maisha haya tunapitia magumu sana. Watu wananiambia bwana nenda, naambia kwanza sasa hivi bado unaweza ukaenda kuajiriwa, pesa ukawa unalipwa ndogo kwa sababu hauna jina, watu hawakujui, au unaweza ukaenda kuvolunteer, lakini kwa baadaye huko huko baadaye ya huko ndo natamani kwenda kupiga kazi kweli kweli, kwa sababu nitakuwa na jina kubwa. Maana sasa hivi ukiangalia watangazaji wengi wanachukua watu wenye vipaji. Kuna wengine hajasoma kabisa journalism, ila kwa sababu ana kipaji cha kuchekesha namuweka na kula maisha.
Baada ya mashabiki zako wangependa kitu chochote cha mwisho cha kuambia, kwa sababu wanakutazama na wanaamini kupitia kipaji chako.
Bana, kitu kikubwa ambacho naenda kuambia ni kwamba muendelee kunisupport mimi kama Kipotoshi pamoja na timu yangu kubwa ya WatuBaki ambayo inajua niko hapa leo Mwanza. Hicho kikubwa, lakini pia kama una simu yako kubwa unaweza ukanifollow, maana si ndio neno la kujidai ili unaweza ukanifollow kwenye page yangu Kipotoshi, utakuwa umetisha. 2021 ni kazi tu. Wewe kama unatufuatilia sisi ndio utajua ni kitu gani nakiongea. Kwa hiyo hivyo tuna mipango mikubwa ambayo naamini 2021 kama sijanunua pikipiki kudadadeki nanunua gari. Ila tunaomba tu corona isiingilie kati, maana itaharibu mipango.
Okay. Bana, thanks for your time.
Fresh bana. A4 mmetisha kinyama bwana. Tumeona mmekuja kumsupport mshikaji hapa Comedy Village, bonge moja la kitu ambacho kwa miaka ya mbeleni hii platform itakuja kuwa kubwa. Nyinyi mtakuwa pia ni watu ambao mna cover story. Tunafurahi kuona mna support kijana mwenzenu anafanya kazi.
Nilikuwa na Kipotoshi, mimi naitwa For Sure. Hii hapa ni A4 TV, I'm out yo.